فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala nyingine, muulizaji anasema nilikuwa na jirani yangu ambaye alikuwa na hama na kurudi katika nchi yake, na aliamua kutupa baadhi ya vitu vyake vingi. Wakati ameshaondoka, katika kufungua handbag tulikuta kuna herine za dhahabu na hatujui vipi kumpata tena, kwani yeye ni kutoka Somalia. Naomba kujua nini la kufanya. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba hicho kilichookotwa, yani ni herine, hizo herine inakuwa ni mali isiyojulikana mwenyewe ikiwa hamkuweza kumpata. Lakini kwanza mnatakiwa musubiri, ikiwa mnaulizia, labda anaweza kuwa na jamaa, ikiwa hata kuna Msomali mwenziwe, labda huweza kuwa anamjua au anajua anwani yake. Muulizie kadri ya uwezo wenu. Mkishakata tamaa kwamba hakuna njia yoyote ya kupata anwani yake wala ya kumjua alipo, basi katika hali kama hiyo inakuwa ndiyo mali isiyojulikana mwenyewe, na hukumu yake ni kugawiwa kwa maskini wa Kiislamu. Ikiwa yeye mwenyewe aliokota ni maskini, basi vile vile ana haki ya kuchukua yeye mwenyewe. Ikiwa si maskini, basi anaweza kuwapa maskini hizo herini zenyewe, au akazitia thamani, hiyo thamani akaigawa kwa maskini na herini akazichukua yeye, kama kwa mfano kazinunua. Kwa hivyo anazitoa kwa nia ya kujitoa jukumu na mali hiyo, sio kwa nia ya sadaka. Sadaka inakuwa ya yule mwenye mali hiyo. Wengine wamesema ikiwa atarejea mwenyewe utamkhiarisha baina ya kwamba akubali kwamba ile ni sadaka imetolewa kwa ajili yake, na baina ya kwamba umlipe zile herini na sadaka iwe yako wewe. Lakini mufti wetu mkuu Samahat Sheikh Al-Allama Sheikh Ahmad bin Hamid Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah anasema haistahiki kulipishwa huyo ambaye amejitahidi kumtafuta asimpate, kisha akajitoa jukumu la mali hiyo kwa kuigawa kwa maskini, kwa sababu yeye kasikusudia kufanya ihsani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ma 'ala almuhsinina min sabil, yani waliofanya ihsani, waliofanya wema, basi hawawezi yani kulaumiwa. Kwa hivyo inatosheleza hayo ambayo atayafanya ya kuzitoa herini hizo au thamani yake kwa maskini atakapokuwa ameshakata tamaa ya kumpata mwenyewe. Wallahu a'lam.